Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mwindaji, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel ya Ashura Poroto inaitwa Simulizi Garden. Na kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 11 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bruno alifungua mlango na kukuta chumba kikubwa mithili ya robo ya uwanja wa mpira. Kilikuwa na kitanda cha mgonjwa, ukutani kulikuwa na TV pamoja na kabati moja kubwa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 12. Akili yake ilimtuma moja kwa moja afungue lile kabati. Lilikuwa ni kabati la nguo kubwa sana. Lilikuwa ni kabati ambalo lilikuwa limejengewa ukutani kiasi cha mtu kuingia, na kingine kilichomshangaza kulikuwa na laptop ambayo hii ilikuwa imefunikwa vizuri kabisa. Kuna kitu gani humu? Na kichumba mbona ni chumba kikubwa namna hii? Akatazama mle ndani ya kabati na kisha kukitazama kile kitanda vizuri. Kilikuwa ni kitanda cha mgonjwa tena, ikionyesha kwamba kulikuwa na mtu ambaye huyu alikuwa amelazwa na ametundikwa drip la maji, lakini drip hizo zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa zimechomolewa. Nani anayetumia hiki chumba hiki? Maswali yaliendelea tu kuibuka kichwani mwa Bruno. Mara ghafla ujumbe wa meseji ukaingia kwenye simu yake kutoka kwa Lea. Ikameamka. Anasema kwamba nataka kuzungumza na wewe haraka. Anasema anahisi kwamba anamjua jina la mhusika wa kifo cha Mary. Njoo haraka. Mara baada ya kusoma SMS ile alishtushwa sana na hatua za mtu ambaye alikuwa anakuja chumbani humo. Akaingia fasta ndani ya kabati. Uzuri ni kwamba kabati hilo lilikuwa na wazi katikati ya maungio. Wakati Bruno alipokuwa ndani ya kabati, aliingia mwanaume mrefu ambaye alikuwa amevaa kofia yake mtindo wa cowboy. Mara baada ya kufika akaivua na kisha kuibwaga kitandani. Mikononi alikuwa amevaa gloves za plastiki nyeusi, akazivua na kisha kuziweka kwenye sanduku dogo la chuma ambalo hili lilikuwa na visu vingi sana vyenye nembo ya Hunter. Kimuonekano mwanaume huyu alikuwa ni kijana wa umri wa kati ya miaka 30 hivi. Mwili wake ulikuwa ni mwembamba, kwa hivyo ulimfanya aonekane kwamba ni mrefu kweli kweli. Sasa mbona huyu kafanana sana na IGP? Atakuwa ni mtoto wake ama? Lakini vile visu, kama sijaona vibaya, vimeandikwa neno Hunter. Huyu anaweza kuwa ndiye mwindaji tu anayemtafuta siku zote kweli. Alikuwa anawaza vile Bruno, na wakati huo yule mwanaume ndio alikuwa anavua mavazi yake ya rangi nyeusi ambayo alikuwa ameyavaa na kisha akayatia kwenye mfuko na kupiga simu hivi. Ni Robert, nimeshamaliza tayari kazi. Leo nimeua ndege wanne kwa mara moja na kutumia email matukio yalipotokea ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kuyaripoti. Alizungumza vile mwanaume huyo na kisha kukata simu ile. Alikuwa anaonekana kutafuta namba nyingine na kisha kupiga tena. Vipi, umelala? Njoo mara moja. Alizungumza pale kwa sauti nzito, na mara baada ya hapo akajilaza pale kitandani haraka haraka na kujitundika lile drip la maji. Haikupita dakika 5 aliingia msichana mwenye umri wa kati ya miaka 20 hadi 25 hivi na kumsogelea. Vipi, unaendeleaje? Najisikia ganzi sana. Nenda kachome taka kwenye mfuko. Sawa kaka. Msichana huyu alichukua ule mfuko na kisha kutoka naye mpaka nje. Bruno alikuwa anashuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Alishindwa kabisa kumwelewa huyu jamaa. Dakika chache alikuwa ni mzima kabisa, lakini mara tu baada ya kupiga simu akajilaza kitandani na kujitunduka drip haraka. Na kuishia hapo, alizuga kwamba alikuwa anaumwa mbele ya yule msichana. Hayo yote alizidi kumchanganya sana Bruno. Hapana, huyu lazima ndo atakuwa Hunter mwenyewe huyu. Nimeua ndege wanne. Ana maana gani kusema hivyo? Nani huyu ambaye anampatia taarifa ili awe mtu wa kwanza kabisa kuripoti? Ama ndio kitakuwa ni chombo cha habari? Huyu ndio yule jamaa ambaye alikuja leo hotelini, yule muuaji anayejifanya kwamba ni mgonjwa kitandani, lakini kumbe anatoka kisirisiri. Alikuwa anawaza vile Bruno na kisha kujikuta akiwa anaparangua vitu mle kabatini kwa hasira. Hatimaye kabati likafunguka. Jamaa aliyelala pale kitandani alishtuka sana mara baada ya kuona kwamba ndani ya kabati kumbe kulikuwa na mtu. Bruno mara baada ya kuona kwamba tayari alikuwa ameshaonekana, aliamua kuinuka tayari kwa kukabiliana naye. Mwanaharamu mkubwa wewe, Unajifanya unalala kitandani kama mgonjwa, lakini kumbe. Kabla hata Bruno hajamaliza kuzungumza, alipokea teke takatifu kutoka kwa yule jamaa. Hakukuwa na muda wa majadiliano, walianza kuzichapa kama wanaume. Mateke ya jamaa yule yote yalitoa mwilini mwa Bruno. Bruno alibaki tu sakafuni akiwa anaugulia. Men don't talk too much, alizungumza vile jamaa yule akiwa anamaanisha kwamba wanaume huwa waongei sana. Kwa nini unafanya yote haya? Aliuliza vile Bruno, na huku alikuwa anarusha ngumi iliyomkosa kosa yule jamaa jichoni. Jamaa alijibu mapigo kwa kumpiga mwereka Bruno uliomfanya kuseleka na kujibamiza kichwa ukutani. Unataka kufa si ndio? Unataka kumfuata mama yako eh? Alizungumza vile jamaa huyo aliyekuwa anamzidi kumtandika Bruno ngumi na kumkanyaga kwa nguvu pale ukutani. Mara baada ya Bruno kusikia kwamba muuaji huyo anamtaja mama yake, hasira zikazidi kumpanda zaidi, akajikaza na kisha kumvaa mzima mzima mpaka kitandani. Kisha alichomoa ile sindano na kumchoma kunako shingo yake. Jamaa alipiga kelele kwa maumivu makali kweli kweli. Utaozea jela wewe, utalipa kwa yote ambayo uliyofanyia mama yangu. Ah, wapi? Wajila mtu kwa kushindwa kumlinda mama yako. Ulijua kabisa ana mahusiano na baba yangu, lakini haukufanya chochote kile. Unajua mimi nilifanya kitu gani? Niliamua kumuua kabisa mama yako kwa sababu nilimuonya sana achane kabisa na babangu, lakini hakusikia. I killed her. Nilimchoma vile visu tumboni kusudi ateseke. Yeye ndio aliyokuwa anaharibu kabisa maisha yetu sisi. Alisababisha wazazi wangu watengane. No, no. Bruno alimtandika ngumi moja nzito ya mdomoni mpaka jamaa alicheua damu pale pale. Ukiendelea kuzungumza nitakuua. Bruno alimkaba kisawasawa, lakini jamaa alikuwa anaendelea tu kuzungumza japo kwa taabu kweli kweli. Mama yangu alishia kutangatanga tu. Alifanyishwa kazi kama punda asiyokuwa na kwao. Walimtesa sana alafu wakamuua. Yule Dr. Ulia alimuua mama yangu. Mama yangu hakuwa na hatia kabisa. Jamaa alikuwa anazungumzia vile kwa taabu na huku akiwa analia. Huruma ikaanza kumwingia Bruno, akamwachia pale pale. Unasemaje wewe? Huu ndio ukweli wenyewe. Dr. Ulia alimuua mama yangu na wao ndio sababu ya mimi kuwa hivi leo. Nimekuwa mkatili, nimekuwa mnywa damu, siogopi chochote kile na niko tayari kumuua mtu yeyote atakayeingilia nyendo zangu mimi. Lakini haki ya mama yangu lazima ipatikane. Lazima watu waliohusika ni waue kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Alizungumzia vile ule jamaa na kisha kuruka sarakasi na kufanikiwa kufungua sanduku dogo la chuma ambalo hili lilikuwa uvunguni mwa kitanda. Alichomoa kisu kimoja na kisha kumrusha Bruno. Bruno akawahi na kisha kukikwepa. Alichukua cha pili na kisha akarusha. Kilinasa kwenye bega la Bruno. Bruno alipiga kelele kwa maumivu makali. Aling'ata meno na kisha kukichomoa kisu kile. Damu nyingi sana ilikuwa inamtoka Bruno. Wengine kampata jamaa muuaji ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa Alpha Edmund Makoba. Akamuwahi na kisha kumpiga teke ambalo lilimgaragaza mpaka chini. Jamaa akachukua kisu kingine cha tatu na kisha kukirusha. Kilipenya moja kwa moja tumboni kwa Bruno. Bruno alizidi kupiga kelele zaidi. Jamaa alikuwa na shabaha isiyokuwa ya kawaida kabisa. Sasa Bruno mkono mmoja ukawa ufanye kazi na tumboni ndio damu nyingi zilikuwa zinazidi kumtoka zaidi. Jamaa akachukua kisu kingine cha nne tena na kisha kukirusha, kikanasa pale pale tumboni kulipokuwa na kisu kingine. Bruno alizidi kulia kama mtoto mdogo kwa maumivu ya visu vile. Mahali ambapo alikuwa amekaa Bruno kulitapakaa damu tu. Alifumbua macho na kisha kuhisi kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wake. Hatimaye na yeye pia anakwenda kuuawa kama walivyouawa wazazi wake, tena na uawa na adui ambaye alikuwa anatamani siku zote kumkamata. Nenda kamsalimie mama yako, mwambie kwamba sikupenda kuwa hivi, lakini nimefanya haya yote kusudi apumzike kwa amani. Nenda kamsalimie mama yangu, mwambie kwamba sikupenda kuwa hivi, lakini nimefanya haya yote kusudi apumzike kwa amani. Mwambie kwamba mimi nampenda sana. Kifo chake sasa kitakuwa kimesindikizwa na watu 11. Sasa wewe ndio ukajifanya shujaa eti unatega mtego kusudi umkamate Mary kusudi ujue siri zangu, si ndio? Nilijua tu Mary lazima angesema ukweli. Yeye kwake pesa sio kila kitu. Solomon angefanikiwa kumshawishi vilivyo. Bila baba kuniambia, basi leo ndio ingekuwa ni mwisho wangu mimi. Alizungumza pale kicheko ambacho kilikuwa ni kero kwa Bruno ambaye tayari nguvu na matumaini vilianza kumpotea. Nini? Ina maana kwamba anashirikiana na baba yake? Ama nimesikia vibaya? Lakini Lea alisema kwamba alimpatia taarifa IGP kuhusu mtego tulioweka. Inawezekana alimwambia mwanae kusudi akamzuia Mary asizungumze. Da. Na mimi ndo hivyo, hali yangu ishakuwa mbaya hivi. Nitafanya kitu gani? Alikuwa anajiwazia vile Bruno akiwa pale pale chini. Lakini wahenga wanasema kwamba hakuna mtu mwenye nguvu kama mtu anayepigania maisha yake mwenyewe. Akili hucheza haraka ili kuweza kuchanganua mafumbo. Kwenye suruali ambayo alikuwa amevaa Bruno, chini ya vazi la yule mlinzi alikuwa amechomeka bastora. Taratibu, wakati Arfa akiwa anaendelea tu kuongea maneno ya kuumiza, yeye alikuwa anahangaika kutafuta namna ya kuitoa ile bastora. Muda ule ule Arfa naye alikuwa ameinama kuchukua kisu ili aweze kummaliza kabisa Bruno. Kilikuwa ni kitendo cha fumba na kufumbua. Ndani ya sekunde 5 tu Bruno akamwahi Arfa kwa kummiminia risasi mbili kifuani. Arfa alidondoka chini kama mzigo. Alitapatapa sana pale sakafuni, lakini risasi ambazo alikuwa amempiga Bruno zilipenya sehemu ya moyo, na hapo ndio Arfa alipoteza maisha kabisa. Sauti ya risasi zile zilisikika na punde akawa ameingia IGP akiwa na walinzi wake. Ili tu kutazama mbele yake, alimwona Arfa akiwa hoi chini na huko damu nyingi zilikuwa zinamtoka mdomoni. Kupiga jicho kulia akamwona Bruno, naye alikuwa amelegea vile vile, japo yeye alikuwa anaonekana kwamba bado alikuwa na fahamu zake. Najua kila kitu. Najua kwamba wewe ndio sababu ya mama yangu kufa pia. Unashirikiana na mwanao kufanya unyama wote huu. Unaficha makucha yako kwa sababu unaogopa kuharibu taswira yako. Lakini hivyo nafikiria ni familia ngapi zimeteseka kwa sababu ya ukatili ambao umeufanya kijana wako. Kamishna wa jeshi la polisi IGP Edmund Makoba alianza kutokwa na machozi na kumsogelea mwanaye ambaye huyu tayari risasi zilikuwa zimeshaondoka na uhai wake. Why? Ni kwa nini umemuua mwanangu kipenzi mimi? Huyu ndio kijana wangu pekee ambaye nilikuwa naye. Ni kwa nini lakini? Alikuwa analia sana IGP licha ya utu uzima ambao alikuwa nao. Alimgeukia Bruno macho yake akiwa amekuiva kwa hasira na kisha akachomwa bastora ambayo alikuwa nayo kiunoni. Siwezi kuacha uendelee kuishi. Haupaswi kuendelea kuishi kama umejua siri nzito ya maisha yangu mimi. Nitakuua kama kijana wangu alivyomuua mama yako. Alizungumza pale IGP na huku alikuwa anavuta trigger ya bastora kwa ajili ya kufyatua risasi. Niliapa kulitumikia jeshi la polisi kwa uadilifu mkubwa sana. Kwa miaka yote hii nimepambana na nimepambana na mafedhuri zaidi yako wewe. Na ndio maana niko hapa kama kamishna mkuu wa jeshi la polisi. Siwezi kuacha mtoto mdogo kama wewe uje uvunje heshima yangu niliyoitengeneza kwa miaka 20 sasa hivi. Wewe ni mnyama tu. Wewe sio binadamu hata kidogo. Haufai kabisa kuwa katika nafasi ulionayo kwa sasa. Bruno alikuwa anazidi kuzungumza vile, IGP akavuta trigger zaidi. Ukifyatua hata risasi moja tu, maisha yako yote ni halali yetu. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Sauti kali ya askari ambaye alikuwa amesimama kando yake ilisikika ikiwa anazungumza vile. Nini? Wewe ndio mtu wa kuniamrisha mimi hapa? Umesahau kabisa kwamba mimi ni nani? Akafyatua risasi na kutoa tumboni mwa askari yule ambaye alikuwa amempatia kauli ile. Risasi ile ikamfanya weweseke na kuanguka chini pale pale. Hii ni amri kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Edward Makoba, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi. Askari mwingine ambaye alikuwa ameambatana naye alizungumza vile. IGP alizidi kupagawa zaidi. Alivuta tena trigger kufyatua risasi, lakini wakamuwahi kwa kumpiga risasi mbili za mguuni na kumfanya anguke pale pale. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mwindaji. Tumeshaona kwamba mwindaji ameshakamatwa na ameuawa, na Bruno sasa ameokoka kwenye kifo kwa sababu kuna askari walikuja kumwokoa pale, na Bwana Makoba yeye ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi IGP, kumbe ndio alikuwa nyuma ya matukio yote ambayo yalikuwa yanatokea, na sasa ameshawekwa chini ya ulinzi. Kitakachoendelea, karibu sana katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 13.